Jambo kanisa.
The Lord.
First thing I want to say, my translator will be Amuri. So
Hata niseme kwamba translator wangu atakuwa Amuri.
first thing I'd like to say that I want to honor the leadership in this church.
Nataka nishukuru baraza la kanisa.
I want to honor the pastor
Nashukuru pastor
for the work that God is doing through her,
kwa kazi yenye Mungu anafanya,
because it's not easy to lead a church,
maana sio rahisi kuongoza kanisa,
but God has given the strength and the capacity
lakini Mungu anampatia nguvu na uwezo
to lead his people.
wa kuongoza kanisa.
So I thank God for that.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Above all else, I would like to, when I was giving this message,
Wakati nilikuwa natoa ujumbe,
at first I thought about many things on what to speak about,
niliwaza sana niongee juu ya nini,
because at the time of my life,
maana kipindi ya maisha yangu
I came to realize few things,
nilikuja kugundua mambo madogo,
that there are only few things that are important in the life of a believer.
mambo machache ni ya muhimu katika maisha ya Mkristo.
That sometimes we focus on so many little things that are no importance or value to our life.
Kipindi kingine mambo mengine machache sio ya maana kwenye maisha yetu,
Yet there is some things, very important things that we should focus on.
lakini kuna mambo madogo sana ambayo ni ya maana sana tunapaswa kuyafuata.
And those are the things that I wanted to discuss about.
Na hayo ndio mambo napenda niongelee leo.
And as I was going throughout the week, my message is not more of a preaching or teaching to you.
Wakati nilikuwa natafakari kwa wiki mzima,
It's more of a prayer.
nilikuja kugundua kwamba mahubiri yangu haitakuwa sawa vile mahubiri meni, kama vile maombi.
It's a prayer that God
Ni maombi ambayo Mungu
preserved our soul.
anahitaji roho zetu ziwe nayo.
Linda nafsi yetu.
Amen.
So this is the message today,
Ni maombi ya kulinda moyo wetu.
is for God to preserve our soul.
Ni maombi ya Mungu kulinda roho zetu.
So in many instances that we face within our life,
Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo katika maisha
the outward condition
ambayo nitaongelea.
that you see in your life
Kuna makondisio mengi ambayo tunakutana nayo katika maisha.
is usually a reflection of the state or the quality of your inner being or your soul.
Huwa inakuwa ni matokeo ya mengi ya utu wako wa ndani.
So your soul
Nafsi yako
has to be in a state
inapaswa
that allowed the ease of the Holy Spirit to flow and manifest within the confined space of your life.
ikuwe na urahisi wa kuruhusu Roho Mtakatifu atawale.
So if you have an issue, for example, a financial problems,
Kama uko na tatizo, mfano tatizo la uchumi,
the issue is not the financial.
shida sio shida ya uchumi.
Usually it's the state of your soul.
Shida ni fasio ya nani yako, ya nafsi yako au hali ya nafsi yako.
So wherever your soul is, the state of your soul, the quality of your soul is,
Hali ya nafsi yako
it will impact the outward manifestations.
ndiyo inaonesha matokeo yako.
So we sometimes look to the outward issues
Mara mingi watu tunaangalia mambo ya nje au matokeo
to solve problems that only can be solved by the state of our soul.
kupima kutatua shida ambazo zinapaswa tatuliwe kwa hali yetu ya ndani.
When the pastor was preaching about the three dimensions of a human being, the soul, the body, and the spirit,
Wakati pastor alikuwa anafundisha kuhusu parti tatu za mwanadamu, nafsi, roho,
the central definition of the soul was that it compensates your mind,
maana kubwa ya nafsi ni kwamba
your emotions, and your will.
inagusa akili yako, fahamu yako na nia yako.
So what the soul is, the state of your soul
Hali ya nafsi yako
allows you to manifest the will of God.
inakuruhusu kuonesha mapenzi ya Mungu.
Amen. So what we're going to talk about is two things, just 2 points.
Amen. Leo tuongelea mambo mawili.
The first is restoration
Ya kwanza ni urejesho
and preservation.
na kulinda.
So restoration and preservation, that's what we will talk about.
Kuhifadhi na kurejesha ndio tuongelea.
We'll start with restorations. But first, I want to give you guys an introduction. So let's go to 3 John chapter 1,
Tuangalie Yohana wa 3.
verse 2.
Tusome Yohana wa 3.
3 John. Oh, Mom usually asks for everybody to stand up. So tusimame si wote. Tusome neno la Mungu. 3 John chapter 1, verse 2.
Tusome waraka wa Yohana, waraka 3 wa Yohana.
3 John chapter 1, verse 3. Amuri, you can go first. Swahili. You find it? John only has one chapter, so it should be easy to find.
Tunasoma Yohana wa 3 sura ya 2. Neno la Mungu linasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen.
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 English, 3 John chapter 1, verse 2 say, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prosper.
Amen.
Let's pray. Father God, I thank you for your grace.
Tuombe.
I thank you for your mercy. Father, use me as your vessel. Use me as a tool that has been connected to the Spirit. Father, I pray that you forgive us of all unrighteousness. I pray that your manifestation of the Holy Spirit be demonstrated today and the power of the Holy Ghost be manifested. In the mighty name of Jesus we pray. Amen.
Amen.
So, here we see that John is communicating something.
Hapa tunaona Yohana akiongea kitu
And what he's communicating is that he wishes certain things to the believer.
na kenye anaongea anatamani kitu fulani ndani ya waumini.
What he wishes to the believer are many things.
Kenye anahitaji katika waumini ni vitu vingi,
So he said, I pray that you may prosper
na anasema naomba ufanyikiwe katika mambo yote,
in all things. So there are many things that he wants you to prosper in.
maana kuko vitu vingi anapenda ufanyikiwe,
But there is one thing that he emphasized most,
lakini kuko kitu kenye anakiongelea kwa sana,
is that as you prosper in the physical realm,
akisema ukifanyikiwa katika mambo yote duniani,
there is something else that have to prosper on the same level.
kuko kitu kingine nacho kinapaswa kufanyikiwa.
That if you prosper in the physical,
Unapofanyikishwa katika vitu vya hapa ulimwenguni,
the spiritual realm
kitu katika kiroho
has a system that vet or check the state or the quality of your soul.
viko na system vya vinaweza kusaidia katika nafsi yako ya kiroho.
And the state or the quality of your soul indicate
Nafsi yako ya kiroho inaonesha
how successful you are.
jinsi unaweza kufanyikiwa.
So many people ask the question, why is it that you are Christian but you're not rich?
Watu wengi wanajiuliza, je, nini uko Mkristo lakini haufanyikiwi?
Or you are Christian but you're not prospering?
Au uko Mkristo lakini hauoni mafanikio?
So God is giving us an example here
Mungu anatupatia example hapa
that there is something within the spiritual realm
kwamba kuko kitu katika kiroho
that if you do not prosper in the soul,
ambacho kama haufanyikiwi katika kiroho,
that your physical realm, whether you are rich or poor,
hata kitu vyako vya nje, unaweza kuwa mtu mwenye kuna makuta mingi, hivyo vitu havijali sana, kwa sababu kitu kia ndani, nature yako ya nafsi
doesn't really matter. Because the state of your soul indicates or demonstrates how successful you are.
inaonesha jinsi unaweza kufanyikiwa.
Most people in situation, they don't know what they really need.
Watu wengi katika vitu hawajui venye wanahitaji,
But in most cases, the situations that happens
lakini mwa hatua nyingi mavitu vya vinapitikana
is due to the state
ni kwa sababu ya hali ya moyo wao.
of your soul. So there are two people that I would like to demonstrate.
Kuko watu wawili ambao nitaleta mfano.
There are those who are in the kingdom of God, which is all of us here,
Kuko wale wenye weko katika ufalme wa Mungu kama sisi wote,
and those who are not in the kingdom of God.
na wale ambao hawana katika ufalme wa Mungu.
The one who are in the kingdom of God,
Wale walio katika ufalme wa Mungu,
only God can give you things without losing your soul.
mpaka Mungu anaweza kuwapatia kitu bila wao kupoteza nafsi zao.
But those who are not in the kingdom of God,
Lakini wale wenye hawana katika ufalme wa Mungu,
their soul is the currency or money,
nafsi zao ndio inakuwa ile ishara
the exchange for the wealth or the prosperity of your life.
yenye italipa mafanikio zao.
So every time you are growing in the physical
Kila wakati wakikomaa katika kimwili,
and you are losing your spiritual life,
lakini huku wanapoteza maisha yao ya kiroho,
it means that you have exchanged your soul
inamaanisha unauzisha nafsi yako kwa mafanikio ya duniani.
for the prosperity of the world. In Mark chapter 8 verse 36 said this.
Ukisoma katika Mathayo,
Mark chapter 8 verse 36 said this. Marco.
Mark, okay.
For what will it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul?
Amen.
Here we see that there is a currency.
Hapa tunaona peko bei.
For example, here in the United States, we have US dollar.
For example, mu Amerika tuko na madolar,
And if you go to Zambia, they have kwacha.
na ukienda ku Zambia kuko kwacha.
You cannot take kwacha and purchase something here in the United States for $1
Hawezi kukamata makuta ya Zambia ukauza kitu katika Marekani
because the currency is different.
because makuta yao iko different.
Now, in the spiritual realm, there is a currency.
Na katika kiroho kuko fedha, makuta.
And I'll prove this to you. There is a currency, and that currency is your soul.
Kuko makuta ambao ni nafsi zako.
So if you're trying to go into the market of buying things,
Na ukipenda kuingia katika market ya kuuza na kuuzisha
what you use to purchase things in the spirit is your soul.
kitu kia utauzisha, utapenda kuuza, itahitaji moyo wako.
That's why he said that be prosperous as your soul prosper.
Ndio maana inasema ufanyikiwe kama nafsi yako inavyofanyikiwa.
That's why you see people in the world exchange their soul for fame, money, and prosperity.
Unaona watu wengi duniani wanalipisha nafsi zao kwa sababu ya makuta na vitu vingine.
And it's a dangerous game because you don't even know that you are exchanging your soul.
Ni kitu kibaya sana, maana hujui kama uko nauzisha nafsi yako.
So this is the sign. Is every time you are growing in the physical realm,
Kila wakati uko nakomaa katika kiroho,
yet you at the expenses of your spiritual life,
lakini uko nauzisha vitu vya kiroho.
you are selling your soul to the enemy, to the devil.
Uko nauzisha nafsi yako kwa shetani.
So every time, I'm going to repeat that again. Every time you increase while giving your spiritual life away,
Kila wakati unafanyikiwa kwa sababu unauzisha nafsi yako,
you're exchanging your soul to the enemy, to the devil.
uko nampatia shetani moyo wako.
And I'm going to show you this. So in the book of Matthew chapter 4,
Katika kitabu cha Mathayo 4,
Jesus had fasted for 40 days and 40 nights.
Yesu alikuwa mafungo ya siku 40.
And after his fasting, the Holy Spirit took him.
Katika mafungo Roho Mtakatifu alimkamata,
Keyword, the Holy Spirit took him.
Roho Mtakatifu alimwelekeza.
Sometimes the temptations that we face in our life is not because of the things that we do, but because the Holy Spirit has taken you to that place.
Wakati nyingine majaribu tunachoifanya haina kwa sababu ya shetani, lakini Roho Mtakatifu anatuelekeza.
Because people think that the enemy is the one that came to Jesus. No, the Holy Spirit took him in a position where the enemy can tempt him.
Wengine wanawazia sema shetani ndio alimubeba Yesu, lakini ni Roho Mtakatifu aliyomwelekeza katika majaribu.
So when the Spirit of God took Jesus
Penye Roho Mtakatifu alimkamata Yesu ili apate kujaribiwa na shetani.
to be tempted by the devil, by Satan, Satan tempted Jesus with three things.
Shetani alimjaribu na vitu vitatu,
And I'm going to focus on the second things that he tempted Jesus with.
na nitaongelea juu ya kitu cha pili.
He said he took Jesus to the highest of the mountain.
Inasema alimpeleka katika mlima wa juu.
The highest mountain where you can see the glories and the kingdoms of the earth.
Mlima ya juu penye anaweza kuona fahari zote za dunia.
Every one of us here
Kila mtu mahali hapa
desire to be in a good state of mind,
anatamani kuishi maisha mazuri katika mafikira yake.
desire to have a good life,
Anatamani kuwa na maisha mazuri.
desire to have money to pay for your children,
Anatamani kuwa na makuta kwa sababu ya watoto.
desire to have things that will help your family and your people around you.
Anatamani kuwa na vitu vitavyomsaidia familia na watu wengine.
So it's a desire that has been embedded in our soul.
Iko tamani yenye iko nayo katika nafsi yake.
And here Jesus Christ is being asked a question that you can have all these things,
Na hapa Yesu Kristo anaulizwa swali ambao unaweza kupata hivi vyote.
the kingdoms of the world,
Unaweza kupata ulimwengu wote wa dunia kwa bei
at the cost of you worshiping Satan.
ya wewe kumwabudu shetani.
So we see how the soul is the currency.
Kwa hiyo tunaona gisi nafsi njoo ile fedha.
So if Jesus exchanged
Kama Yesu angeuzisha
his soul or his worship,
nafsi yake au maabudu yake,
and he would have gotten the kingdom of the earth.
angepata ulimwengu.
But the Bible tells us this, that he endured the cross
Lakini Biblia inatuambia kwamba aliweza kuikala katika msalaba kwa sababu ya furaha yenye itakayokuja baadaye.
because of the joy that was set before him. That Christ ascended above all things
Na Yesu aliinuliwa juu ya kila kitu
so he can feel all things in the world.
ili apate kuleta kila kitu katika dunia.
That there is no name that has been given under the sun
Na hakuna jina lingine tulipopewa hapa duniani
that is above the name of Jesus.
yenye inapita jina la Yesu Kristo.
So the things that Satan was proposing to Jesus
Vitu vyenye shetani alileta kwa Yesu
was something that Jesus was going to get eventually.
walikuwa kitu kenye Yesu alipaswa kumiliki baadaye.
Only if he endured the cross.
Lakini kama atakayokamata ile
Atenda msalabani.
atakayoenda msalabani,
Only if he obeyed the Father.
kama atakao mutii Mungu,
Mtii Mungu. So there is a currency in the spiritual realm.
inamaanisha kuko fedha katika kitu cha kiroho.
That's how important your soul is.
Hiyo inaonyesha, amen, thamani ya moyo wako.
Thamani ya moyo wako.
Amen.
So your soul is so important that when Satan comes to fight against you, he doesn't fight you because of your money or your car.
Nafsi yako iko ya thamani sana. Shetani akipenda kupambana na wapambani nao juu ya vitu vyako, sa gari au vitu,
What he's looking for is the soul, your soul.
lakini anatafuta moyo wako.
But Jesus said, for the joy that was set before he endured the cross, he said that I will not, you shall not worship any other God beside the Lord your God.
Lakini Yesu alisema huwezi kuabudu Mungu mwingine kama yeye.
So everything that Satan presented to Jesus was prepared by the Father.
Maanake kila kitu kia shetani alimuonesha Yesu ilikuwa kina prepare na Mungu,
And all he needed to do was to take step by step.
na alihitaji tu kukamata step by step.
You see, in a spiritual life,
Unaona katika kiroho
there is a sequence of growth.
kuko hatua za kukomaa.
Za kukomaa. You first start with receiving Jesus Christ as a Lord and Savior.
Unaanza kwa kuitika Yesu Kristo kama Bwana na Roho wako.
As we see the people who got baptized last time, there was
Kama tuliona wale waliobatizwa walikuwa
teachings that was preparing them.
nafundishwa mafundisho ya kuandaa.
And this is the same thing for a child. When you see a child who's born,
Na kiona mtoto kidogo akizaliwa,
they don't start eating fufu.
hawaanzi kukula ugali.
They start eating milk. They start drinking milk.
Wanaanza kunywa maziwa
And they start drinking something slowly small.
na wanaanza kunywa kitu kidogo kidogo.
So there is a sequence of growth within the spiritual realm in our walk with God.
Maanake kuko hatua katika njia zetu na Mungu.
And there are steps that Jesus needed to take in order for him to receive all these things that Satan presented to him.
Na kulikuwa hatua Yesu alipasha kupitia kupata hivi vyote vyenye shetani alimupresente navyo.
And that was the cross.
Na ilikuwa msalaba.
So you also have to bear your cross.
Unapaswa kukamata msalaba wako.
You also have to endure the pain.
Unapaswa kukamata msalaba wako.
You also have to endure the shame that comes with being a child of God.
Kukamata vile vyote vinavyokuwa katika kuwa mwaminifu wa Mungu.
You also have to give up certain things within your And follow Christ,
Unapaswa kumpatia Mungu vitu vingine katika maisha yako ili upate kumfuata.
you also have to say that you cannot worship any other God besides the Lord.
Na unapaswa kusema siwezi kuabudu miungu nyingine.
And I'm going to change the dimension here. So I'm going to change a little bit.
Amen. Amen.
The second focus is that,
Kitu chetu cha pili,
so I'm talking about things that causes you to be prosperous.
tuko naongea vitu vya vinaleta mafanikio.
But the second thing is that because sometimes,
Kwa sababu saa zingine,
because of the weight of the sin,
kwa sababu ya dhambi zetu,
the weight of the problems that we face,
kwa sababu ya maprobleme yetu,
the weight of the circumstances that we are in,
kwa sababu ya macircumstance yetu,
it brings heavy and weary to the soul.
inaweza kutufanya tukose amani na furaha.
It brings heaviness and weary to the soul.
Inaleta uzito wa moyo.
Many people exchange
Watu wengi wanalipisha, wanauzisha nafsi zao.
their soul for a small price. They exchange their soul for something of small value.
Wanauzisha nafsi yao kwa kitu kidogo kidogo.
Amen.
Amen.
So because of the pain, you're going through certain things within your life
Kwa sababu ya mateso na kupitia katika vitu vingine katika maisha,
and you don't see a way out.
na hauoni njia ya kutokea.
And Satan come to you
Shetani anakuja kwako,
and presented the same thing he presented to Jesus.
anakupatia kitu kama alipompatia Yesu.
And many of us, because of the suffering
Na watu wengi kwa sababu ya mateso
of our life, of the life that we are in,
katika maisha yenye tuko naishi,
we decide to worship Satan.
tunakubali kumwabudu shetani.
Because of bills,
Kwa sababu ya mabile
we worship Satan.
tunakubali kumwabudu shetani.
Because of certain things at work,
Kwa sababu ya vitu fulani ambavyo havitumiki,
we give up coming to church.
tunakataa kuja kanisani.
We give up our prayer life.
Tunaacha hata kuomba.
We give up our word life of reading.
Tunaacha hata kusoma neno la Mungu.
So we see an example being demonstrated in the book of Job.
Tunaona example katika kitabu cha Ayubu.
When Job was going through all this issue that he was going through,
Wakati Ayubu alipopitia katika shida nyingi,
his heart, his soul was heavy.
moyo wake ulikuwa na uzito.
The Bible said, he said, cursed that day I was born.
Biblia inasema alilaani siku ya yenye aliyozaliwa.
That day that I was born to be darkened
Siku yenye aliyozaliwa alilaani
because of the issues that he was going through.
kwa sababu ya vitu alivyopitia.
The Bible also said that Job commanded and demanded God to respond to him.
Biblia inasema Job alitaka Mungu amujibu.
Remember, in the first chapter of Job, there was a conversation that happened without Job's awareness.
Kumbuka katika ile chapter ya kwanza ya Ayubu kulikuwa conversation ilifitika katika Mungu na Shetani.
And that conversation was about the currency, the state of the soul of Job.
Na hiyo ilikuwa naongea juu ya nafsi na moyo wa Ayubu.
Satan was asking God,
Shetani alimuuliza Mungu,
if I take everything else from him,
nikikamata kila kitu kwake
will he sell the soul to me?
anaweza kuniuzisha moyo wake kwangu?
And this is the battle that we are facing today in our life.
Na injo vita tunavyopitia katika maisha yetu.
That when we go through life, there are certain circumstances that happen to us
Tunapopitia katika maisha, kuko vitu vya vinapitikana kwetu
that enforces you, that forces you
inatupush tuuzishe moyo zetu na tu compromise.
to sell your soul, to compromise, to not, instead of coming to, you know you have to come to church to pray, but you don't come anymore because of the weightness of your soul.
Baada ya kukuja kuomba kanisani, hatuombi kwa sababu ya uzito wa moyo.
You see that you are working a job
Unaweza kutumika kazi, wanakufukuza katika kazi.
and they kick you out of the job. And now you have to think about the children that you have to pay for.
Unaanza kuwazia gharama za kulipisha watoto wako.
What are they going to eat tomorrow?
Watoto watakula nini kesho?
And what are they going to do?
Au watafanya nini?
And then Satan come to you
Na shetani anakuja mbele yako
and presented what he presented to Jesus.
na anakupatia njia.
Because at this time in Job chapter 2 verse 9, it says this,
Kwa sababu Ayubu Biblia inasema
that his wife came to him
bibi yake alikuja kwake
and he said, do you still fast on your integrity to God?
akamwambia, ungaliki na ile uaminifu wako kwa Mungu.
He said, cursed God and die.
Akasema mulaani Mungu na ukufe, umkufuru Mungu na ukufe.
The good thing about Job is that he said, you speak like a foolish woman.
Lakini kitu kizuri kwa Ayubu akasema unaongea sa vile mpumbavu.
Shall we indeed accept good things from God and shall not accept good adversity or bad things?
Tunaweza tu kuitika vizuri kwa Mungu na hapana vibaya.
Remember, the Holy Spirit is the one that led Jesus to be tempted.
Kumbuka Roho Mtakatifu ndio alimpeleka Yesu katika ile temptation.
So the adversity that Job was facing
Manake majaribu Ayubu aliyopitia
was not something that was outside of God's control.
haikuwa kitu kenye Mungu hawezi kuweza.
Because the Bible said this, that God is the creator of the universe.
Kwa sababu Biblia inasema hivi kwamba Mungu, yeye ni Mungu muumbaji wa dunia.
He is the uncreated creator.
Yeye ni Mungu aliyoumba lakini haumbwi.
There is nothing that is within the sphere of the world
Na hakuna kitu katika dunia
that escaped the eyes of God.
ambacho inaweza kuescape macho ya Mungu.
So even your problem is within the expectation of the eyes of God.
Hata shida zako Mungu anaziona katika expectation yake.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu fulani.
If you cannot find a solution in God,
Kama upati suluhisho kwa Mungu, hauwezi kuipata fasi yoyote.
you cannot find it anywhere else. Because the Bible said this, the mind of God is the compendium
Kwa sababu Biblia inasema mind ya Mungu, mafikira ya Mungu,
of infinite answers.
njoo pale peko suluhisho zote.
So every problem that is within the world right now,
Kwa hiyo shida zote katika dunia kwa wakati huu,
the answer dwells within the mind of God.
suluhisho iko katika mafikira ya Mungu.
Paul said this, that we have been given the mind of Christ.
Paulo alisema hivi, tunapewa ile mafikira ya Mungu.
That if the princes of this world had known that this was the reason why Jesus came to die for us,
Kama watu wa dunia wangejua injo sababu Yesu alitufilia pale msalabani,
they would not have crucified Jesus.
awangemuua pale msalabani.
So this secret was revealed to us because we are of him.
Hii secret inatureveal kwetu, manake sisi inafunuliwa kwetu
That we have the mind of Christ.
kwamba tuko na ile mafikira ya Mungu.
So Job said this,
Ayubu akasema hivi,
though he slay me, yet will I praise him.
hata kama mnanipiga nitamwabudu.
Yes, we are human.
Ndio tuko wanadamu, ndio tumechoka.
Yes, we get tired. There are things in our life that makes you want to give up.
Kuko vitu katika maishani vinaweza kukatisha tamaa.
You come and dedicate your life to church,
Unapatia maisha yako katika kanisa,
yet the church don't give it back, or they betray you.
au maybe vitu vingine vinapitikana kanisa haikupatii vile unahitaji,
Or you do certain things within your life that is causing you to be weary and tired.
au unafanya vitu ambao katika maisha yako vinaleta huzuni
And you are tired and your soul
na unachoka katika nafsi yako
in need rest.
na moyo wako unahitaji kurejeshwa.
I have a message for you today.
Niko na message kwa siku ya leo, na ni message ya urejesho.
And that's the message of restoration. Point number one,
Katika point ya kwanza,
the message of restoration.
message ya urejesho.
In order for you to be preserved,
Kwa nafsi yako kuhifadhiwa,
you have to be restored first.
unapaswa kuwa unarejeshwa.
By definition, restoration
Urejesho
is to bring something
ni kurudisha kitu ambacho kilichoharibika, kitu ambacho kilichokuwa na huzuni, kitu ambacho kilichoharibika
that was broken, that was weary, that was damaged, back to God,
kinarudishwa kwa Mungu,
back to the original state.
kinarudishwa kwa hali ile ya kwanza.
After Job had an encounter with God,
Kisha Ayubu kuonana na Mungu,
God came in the storm and responded to Job.
Mungu alimjibu katika majira.
The Bible said this,
Biblia inasema hivi,
that God restored everything that he lost.
Mungu alirejesha kila kitu ambacho alichopoteza,
He gave him double the portion of his trouble.
akampatia vitu, akaidouble it.
That everything that has been lost within your life,
Manake kila kitu ambacho umepoteza katika maisha,
I pray that the God of heaven to restore it in your life.
naomba Mungu wa mbingu apate kurejesha.
I pray that the God of heaven, who is the maker of heaven and earth, to restore it in your life.
Naomba ili Mungu wa mbingu apate kukirejesha katika maisha yako.
I pray that the Father who restored the life
Naomba Baba Mwenye alirejesha maisha ya Ayubu apate kurejesha na maisha yako, apate kurejesha na uzima wako, apate kurejesha kile kilichoharibika, apate kurejesha kitu kyote kilichoharibika.
of Job to restore your life, to restore your weary soul, to restore what has been lost, to restore everything that is damaged in your life. If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amen.
May the God of heaven restore it in your life right now.
Acha Mungu wa mbinguni apate kurejesha hapa sasa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Psalm 23 say this. In Psalm 23,
Zaburi 23 inasema,
I will actually read the whole verse. Let me just read the whole chapter.
nitasoma.
He said, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Amen.
He makes me lay down in green pasture.
Amen.
Psalm 23.
Zaburi
You can follow me as I say. So the Lord is my shepherd,
Bwana ni mchungaji wangu,
I shall not want.
sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa.
He make me lay down in green pasture. He lead me
Katika malisho majani mabichi.
Katika Amen.
beside the still water. He lead me in the path of righteousness for his name's sake.
Amen. Amen.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me.
Nijapotembea kati ya bonde la uvuli na mauti sitaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nami.
Your rod and your staff, they comfort me.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
You prepare a table before me in the presence of thy enemy.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu.
You anoint my head with oil, my cup run over.
Wamenika mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika.
Surely the goodness and mercy shall follow me all the days of my life,
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu,
and I shall dwell in the house of the Lord.
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Verse 3 says this: He restore my soul.
Verse 3 inasema hivi,
The Lord of heaven is the restorer of your soul.
huhifadhi nafsi yangu. Bwana wa mbinguni anahifadhi moyo wako.
So as weary as it gets,
Hata kama unakuwa unasikia mbaya,
as difficult as it gets in your life,
hata kama vitu vinakuwa mzito, Yesu anarejesha nafsi yako.
the Lord restores the soul. Amen.
Amen.
The Lord restore my soul.
Yesu anarejesha moyo wako.
See, the pastor preached a sermon, the gift of resurrection.
Waliongea juu ya zawadi ya ufufuo.
And restoration is one of the effects of the resurrection of Christ.
Na ufufuo ni kitu kinatoka katika ile ufufuo wa Yesu Kristo.
So maybe you might be dry spiritually.
Maybe unaweza kukauka katika kiroho.
You find yourself that you no longer pray.
Unajipata kwamba hauombi tena.
You used to pray every night.
Ulikuwa unaomba kila siku.
You used to fast once a week or once a month.
Ulikuwa unafunga kila mwezi.
You find yourself you can no longer do that because of the weariness
Lakini unajikuta hauwezi kwa sababu ya huzuni.
of your soul.
Huzuni wa moyo.
Because Satan has pretended something better.
Kwa sababu shetani anaonyesha kitu kizuri ndani yako.
And the thing about Satan is this.
Na vitu vya shetani ni hivi.
He doesn't attack you when you are doing, he doesn't attack you anytime.
Hawezi kuleta vita kwa wakati wowote tu.
He sees the exact time that he has to attack you.
Anajua wakati wenye atakuatake.
Even Job, the Bible said this, that he himself say, the thing I fear the most
Hata Ayubu, Biblia inasema hivi, yeye peke yake alisema kitu kinaogopa sana kinapitika sasa kwangu.
has happened to me. Meaning that there are certain, there's a time, there's a window
Manake kuko ile window,
that Satan saw that if I attack Job at this time, he will be more vulnerable.
kuko dirisha shetani alisema nikimwataki kwa wakati nitamuweza.
So even to you, Satan doesn't attack you all the time.
Na hata kwako shetani akuatake kila wakati tu,
Because the Bible says Satan is a thief.
kwa sababu inasema yeye ni mwizi.
And only a foolish thief comes to steal every day at your house. You will catch him.
Na paka ule mwizi mwenye ana nafikiri anaweza kuja kila siku kuiba,
So at the moment of vulnerability,
lakini ile wakati wenye haujui njo penye shetani anakuja kukuatake.
that's when he attacks you. So the Bible says this:
Na Biblia inasema hivi,
prosper as your soul prosper.
ufanyikiwe kama nafsi yako inavyofanyikiwa.
So how do you stay being in restore?
Asa utakuwaje, unarejeshewa je?
Rest in the presence of God.
Uikae katika na presence ya Mungu.
The presence of God is more important than anything.
Presence ya Mungu iko ya maana sana kuliko kitu chochote.
The Bible says this, right?
Biblia inasema hivi,
He has given us eternal life.
anatupatia uzima wa milele.
What that means is that there is a Zoe. This is called Zoe, the life of God.
Inamaanisha ile Maisha ya Mungu, life.
has been given to you.
Uzima wa Mungu umepewa.
It means that you are an extension of God,
Inamaanisha uko ile image ya Mungu.
that you are of God, that you are of Him.
Unatoka kwa Mungu. Uko part ya Mungu.
It's like, for example, me and my dad as a father and son.
For example, mimi na baba yangu kama baba na mwana.
The life that he has given me
Maisha yenye baba yangu ananipatia
is equivalent, the same as God given me.
iko compare na ile maisha yenye Mungu ananipatia.
But there is more to it because he brings eternal life.
Lakini kuko vingine kwa sababu inaleta uzima wa milele.
So dwell in the presence of God.
Kwa hiyo ubakie katika presence ya Mungu.
The presence of God brings rejuvenation.
Presence ya Mungu inaleta nguvu na restoration.
It brings restoration.
Inaleta marejesho.
It brings rest to your soul.
Inaleta ile amani ya moyo.
Imani ya moyo. Jeremiah chapter 6:16 says this.
Jeremiah 6:16 inasema hivi.
Thus says the Lord, stand by the road
Yesu anasema, usimame katika njia na uangalie,
and look and ask for the ancient path
kisha uombe Mungu njia,
where the good way is,
ile njia inayofaa, na utembee katika hiyo njia,
and walk in it and find rest
na pale utapata amani ya moyo wako.
for your soul. You have to find this
Unapaswa uipate
rest in the presence of God.
amani, uikale katika presence ya Mungu,
Rest in the presence of God.
ubaki katika presence ya Mungu, ubaki katika presence ya Mungu.
Rest in the presence of God. It doesn't matter what they did to you.
Haijalishi vitu gani vilivyopitika, baki katika presence ya Mungu.
Stay in the presence of God. Sometimes you don't have to know all the answers, but stay in the presence of God.
Wakati nyingine haujui majibu yote, lakini ubaki katika presence ya Mungu.
You don't have to understand everything that is happening to you.
Maybe haujui kila kitu kinachopitika katika maisha, lakini kama uko na Yesu, uko na kila kitu.
But if you have Jesus, you have everything. You don't have to understand what they are doing to you.
Hauhitaji kuelewa vitu gani vinavyopitika.
If you have Jesus, you have everything.
Kama uko na Yesu, uko na kila kitu.
So stay in the presence of God.
Baki katika presence ya Mungu.
Contend in the spiritual realm.
Ubakie katika ile presence ya Mungu.
Pray till something happen.
Uombe mpaka kitu kifanyike.
Say within yourself, whatever it takes, that I will press toward the mark for the price of the high calling of God.
Useme ndani yako hata vyote vitahitajika, nitaomba, nitaendelea continue. Amen.
Stay. My message to you is to stay in the presence of God.
Ubaki. Message yangu ni kubaki katika uwepo wa Mungu.
Stay in the presence of God.
Ubaki katika uwepo wa Mungu.
Yes, it will be difficult.
Ndio inaweza kuwa ngumu, ndio inaweza kuwa ngumu, ndio watoto wako maybe hawawezi kukusikia,
Yes, it will be hard. Yes, the children might not listen to you. Yes, they are cursing you at your work.
ndio wanakulaani katika kazi zako, lakini ubaki katika uwepo wa Mungu.
But stay in the presence of God. Even if the world denies you, everybody rejected Christ, but Christ stayed in his presence.
Hata kama watu wamekukataa, hata kama dunia watu walimkataa Yesu, lakini Yesu alibakia katika uwepo wa Mungu.
And the Bible said the joy that was set before him, he endured the cross.
Na ile furaha yenye ilikuwa baadaye, aliitika msalaba
And he was given everything.
na aliweza kupewa kila kitu.
The price for you as a Christian
Gharama yako kama Mkristo
is the presence of God.
ni ile uwepo wa Mungu.
The people in the world exchange their soul. We stay with the presence of God.
Watu wanauzisha nafsi yako, lakini sisi tunabakia katika uwepo wa Mungu.
So stay. I need you to stay in his presence. Stay.
Ubaki katika uwepo wa Mungu.
Isaiah chapter 40 said this.
Isaya 40 nasema,
Even the young men shall be weary.
hata wadogo watachoka,
Because young men are the symbol of strength.
kwa sababu vijana wanaonesha nguvu,
But because of the toughness of life,
lakini kwa sababu za nguvu za maisha,
the Bible says even the young men will be tired.
Biblia inasema hata vijana watachoka,
But those that wait upon the Lord,
lakini wale wanaomsubiri Mungu, wale wanaomsubiri Mungu katika uwepo wake, watapata nguvu mpya.
they that wait upon the presence of God, they shall renew their strength. They shall mount up with wings like an eagle.
Wataweza kutembea bila kuchoka, watakimbia bila kuchoka, na watatembea bila kuzimia.
They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. So stay.
Maana ubaki katika uwepo wa Mungu.
Stay in his presence. So, Once you stay in his presence,
Ukipumzika katika uwepo wa Mungu,
how do you maintain what God has restored?
unawezaje kuchunga kile kitu kenye Mungu ana restore?
And that's my prayer today.
Na njoo ombi langu kwa siku ya leo,
Preserve my soul.
kulinda nafsi yako,
Point number 2, preservation.
kulinda moyo wako.
Psalm 121. Psalm 121.
Zaburi 121, 121.
Psalm 121. I'm going to read the whole chapter because it's very important.
Nitasoma chapitre yote kwa sababu iko ya maana sana.
The Bible said this:
Biblia inasema hivi:
I will lift up my eyes to the hills.
nitainua macho yangu nitazame mlima.
From whence my help?
Msaada wangu watoka wapi?
My help comes from the Lord,
Msaada wangu watoka kwa Bwana
who made heaven and earth.
aliyezifanya mbingu na nchi.
He will not allow your foot to be moved.
Hatanyesha miguu wako usogezwe,
He who keep you from will not slumber.
mlinzi wako hatasinzia.
Behold, he who keep Israel
Tazama, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye alindaye Israeli
shall neither slumber nor sleep.
hatasinzia wala kulala.
The Lord is your keeper.
Bwana ndiye mlinzi wako.
The Lord is your shade at your right hand.
Bwana ni uvuli wako mkono wa kiume.
The sun shall not strike you by day, nor the moon by night.
Jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku.
The Lord shall preserve you from all evil.
Bwana atakulinda na uovu wote.
He shall preserve your soul.
Atalinda nafsi yako.
The Lord shall preserve you, your going out and your going in,
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo,
from this time forth and even forevermore.
tangu sasa na hata milele. Amen.
The Lord will preserve you.
Bwana atakulinda.
After restoration,
Kabla ya urejesho,
the Lord preserve.
Bwana analinda.
The Lord is the one who maintains the current state of your soul.
Bwana ndio analinda nafsi yako.
And how do you do this?
Na unawezaje kufanya hivi?
It requires a continued devotion and surrender to God.
Inahitaji ujidevote kwa Mungu.
Pastor made a teaching.
Pastor alihubiriaka neno
Say, Linda moyo wako. It was a 6-part teaching, 7-part teaching or something like that. And Mom said this:
inasema kulinda moyo wako, na aliongelea juu ya kulinda moyo wako.
guard your heart. It comes from Proverbs chapter 4, verse 23.
Ilitoka katika Proverbs.
It said, keep your heart with all diligence,
Inasema kwa nguvu yako yote ulinde moyo wako,
for out of it spring the issues of life.
kwa sababu ndio maisha yako, uzima unapoanza pale.
So why guard your heart, you say?
Kwa sababu gani upate kulinda moyo wako?
Because out of it
Kwa sababu ndani ya moyo wako
spring all the issues of life.
ndio kunatoka kila kitu ambacho kitapitika duniani.
So preservation requires you to guard your heart.
Amen.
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 When you guard your heart,
Unapolinda moyo wako,
the Lord will preserve you.
Bwana atakulinda.
So I want you to examine the health of your soul.
Napenda uangalie afya ya moyo wako,
For the Holy Spirit has been given to all of us,
kwa sababu sisi wote tumeshapewa Roho Mtakatifu
and he shall lead us to all truth.
na atatuelekeza katika ukweli wote.
So my prayer today
Ombi langu kwa siku ya leo ni Bwana ulinde moyo zetu.
is, Father, preserve our soul. That we don't exchange our soul as a commodity.
Tusiuzishe nafsi zetu kwa sababu ya vitu.
Because of the things that is happening in our life, we don't give up our soul to the devil.
Kwa sababu ya maisha yetu tusipatie shetani nafsi zetu.
Because of the weariness and the difficulty of life, we don't give up what God has given us.
Kwa sababu ya huzuni tusiende kupatia shetani vitu vya Mungu alivyotupatia.
I pray that Father God restore all of us.
Naomba Mungu aturejeshe.
I pray that he preserve us.
Naomba Mungu atulinde.
I pray that he continues to guide us into all truth.
Naomba Mungu aendelee kutuelekeza katika ukweli wote.
The Bible said the interest of thy word bring light to our soul.
Biblia inasema, can you repeat that?
The interest of the word.
Biblia inasema neno la Mungu inaleta uzima.
bring light. So let's contend and stay with God.
Kwa hiyo tuendelee kubaki na Mungu.
And that's my message today.
Na hiyo ndio neno la siku ya leo.
That my message is our prayer.
Na hiyo ni maombi yetu.
Father, I thank you for your word. I thank you for what you have spoken over your people. I pray that you continue to restore us as you restore Job. I pray that you continue to strengthen us and preserve our soul so that one day, one day, Father God, we can see you. I pray that, Father God, as we go into our journey to go into heaven, Father, I pray that you continue to preserve us as we are so that we can continue to be in your presence and walk with you just as Enoch walked with you. I pray this in the mighty name of Jesus. Let your word that has been spoken be laid in the heart of men. Amen.
Amen.